ShahRukhKhan ni jina ambalo halihitaji utambulisho katika ulimwengu wa filamu za Kihindi. Umahiri na upekee wake katika uigizaji umemfanya kupendwa sana nchini India na kote duniani. Na leo hii basi nimekusogezea karibu baadhi ya mambo ambayo pengine ulikuwa huyajui kumhusu huyo mfalme wa mahaba duniani. ShahRukhKhan alipozaliwa bibi yake alimpa jina la Abdurrahman, lakini baadaye baba yake Taj Muhammad Khan alimbadilisha jina na kumuita ShahRukhKhan. Jina la Shahrukh linamaanisha sura ya mfalme, lakini yeye anapenda liwe Shahrukh. Pia anajulikana kama Badshah of Bollywood na pia hutambulika kama King of Bollywood na vilevile hutambulika kama King Khan. Yeye na mke wake Gauri Khan walioana kwa mapenzi ya kweli, sio kwa kupangiwa wala kurisi. Kwa hivyo mwanzo wa mahusiano yao walipitia vikwazo vikubwa sana kutoka kwa ndugu na wazazi wao, na hii ni kwa sababu ya ule utofauti uliopo katika dini zao. Kuna kipindi ShahRukhKhan alibadilisha jina na kujiita Abhinav ili kusudi kuwaaminisha wazazi wa mke wake kuwa yeye ni Muhindu na sio Muislamu. Wakiwa wanafanya harusi ya Kihindu, SRK akabadili jina na kujiita Jitendra Kumar Tul. Gauri naye alijiita Aisha wakati wa ndoa ya Kiislamu. SRK aliweka bayana kwamba huwa haogi katika siku za Jumapili. Pia anayo tabia ya kuwa macho usiku na kulala saa 11 alfajiri kila uchao. SRK alipokuwa na umri wa miaka 15 pekee, baba yake alifariki kwa saratani na huo ulikuwa ni mwaka 1981. Mama yake pia alifariki mwaka 1991. Yeye na dada yake Shahnaz Laaruk na mkewe Gauri Khan walihama kutoka New Delhi na kuhamia Mumbai. SRK akiwa na lengo la kupigania ndoto zake za uigizaji, mke wake aliwahi kuweka wazi kuwa hakufurahia kuhamia Mumbai na alitamani filamu ambazo alikuwa akishiriki mumewe ziweze kufanya vibaya sokoni ili kusudi warudi New Delhi. Ikumbukwe kwamba kipindi hicho Gauri Khan alikuwa hajui lolote kuhusu filamu na hakuwa na ndoto nazo, ingawa kwa sasa ni mmoja wa watayarishaji wakubwa wa filamu. Filamu ya kwanza ya SRK kupewa ilikuwa ni Dil Ashna Hai, ambayo hii ilikuwa ya kwanza kwa Hema Malini kuiongoza. Lakini filamu yake ya kwanza kutoka na kumtambulisha ni Deewana ya mwaka 1992. Na baada ya filamu kadha, filamu iliyompa mafanikio makubwa zaidi na kutoka na kuuza sana ni Dilwale Dulhania Le Jayenge ya mwaka 1995. Na kipindi anajitafuta hakuwa ni mwenye kuchagua kazi wala uhusika. Aliigiza nafasi yoyote ambayo alipewa na aliweza kuitendea haki hiyo nafasi aliyopewa. ShahRukhKhan anaogopa sana kupanda farasi na ice cream ni kitu ambacho hakipendi kabisa, lakini ni mpenzi mkubwa wa video za game. Mwishoni mwa miaka 1990 alikuwa kipenzi cha vijana kutokana na uwezo wake wa kuigiza kwa mahaba makubwa pasi na kuwabusu wale waigizaji wa kike hadi akaitwa King of Romance, yaani mfalme wa mahaba. Busu lake la kwanza kwenye filamu ni mwaka 2012 katika filamu ya Jab Tak Hai Jaan. Vile vile SRK ni mvutaji mzuri wa sigara na ameomba msamaha mara kadhaa kwa mashabiki zake kwa hii tabia mbaya na kuwashauri wakae mbali na uvutaji wa fegi, kwani uvutaji fegi ni hatari kwa afya zao. Mwaka 2023 serikali ya Maharashtra, moja ya miji ya India, iliongeza ulinzi kwa SRK hadi kufikia daraja la Y+. Hii ni baada ya ShahRukhKhan kupokea vitisho vingi vya kuuawa kutoka kwa genge la wahuni liitwalo Bishnoi, na hii ni baada ya kufanikiwa zaidi katika filamu ya Pathaan na filamu ya Jawan. Licha ya kuwa ni mwigizaji mwenye mafanikio makubwa duniani, lakini kafeli na kuporomoka mara nyingi sana, kwani zaidi ya filamu zake 15 zilifanya vibaya sokoni, zikiwemo filamu ya Fani, Chamatkar, Zamana Deewana, Gudu, Zero na nyinginezo. Hata kwenye moja ya mahojiano yake aliweka bayana kwamba baada ya filamu ya Zero kuflop alilia sana bafuni, na nyumbani kwake kulikuwa na chumba maalum ambacho hiki alikuwa akikitumia kwa kujifungia na kulia kwa uchungu sana kwa sababu ya mapokeo mabaya ya baadhi ya filamu ambazo alishiriki. Pamoja na hayo, ShahRukhKhan hajawahi kukata tamaa katu, kwa kuwa mtafutaji huwa hachoki na kama akichoka basi huwa tayari keshapata. Aidha, ShahRukhKhan alipoulizwa juu ya mwigizaji nambari moja ampendaye na kumhusudu kuliko wote nchini India, aliishia kujitaja yeye mwenyewe. Na huyo ndiye mfalme wa mahaba anayeweza kukutoa machozi ya huzuni na kukuburudisha kwa mara moja.
Na hapa ni tamati. Uweze kudondosha comment hapo chini ili utuambie ni filamu gani ya ShahRukhKhan ungependa tukufanyie recap yake, nikikuomba uweze kusubscribe ili uzidi kuburudi kwa simulizi bambamu na update mbalimbali za filamu.